Taarifa ya kusikitisha iliyotufikia hivi punde. Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa afariki dunia. Lakini pia rais huyu alikuwa ni rais wa awamu ya tatu, yaani awamu ya kwanza ilikuwa na Julius Kambarage Nyerere, lakini pia awamu ya pili ikashikwa na Ali Hassan Mwinyi na awamu ya tatu ikashikiliwa na hayati Benjamin William Mkapa. Alizaliwa Novemba 12, 1938 na amefariki akiwa na umri wa miaka 81. Alizaliwa mkoa wa Mtwara wilayani Masasi katika kijiji ambacho kinaitwa Ndanda, Tanganyika ya zamani, yani Tanzania ya leo. Lakini hayati Benjamin William Mkapa amefariki dunia Julai 24, 2020, Dar es Salaam. Utaifa wake ni Mtanzania, lakini pia chama chake ni Chama cha Mapinduzi CCM. Na alikuwa na ndoa halali, alimuoa Mama Anna Mkapa na walibahatika kupata watoto wawili. Elimu yake ni ya chuo kikuu, alisoma katika chuo kikuu cha Makerere na baadaye akaenda chuo kikuu cha Columbia. Fani yake ni mwandishi wa habari, pia ni mwanadiplomasia, lakini dini yake ni Mkristo. Rais huyu alikuwa anapinga sana ufisadi na awamu yake ya kwanza ya utawala ilianza 1995 mpaka 2005. Lakini pia katika utawala wake alifanya vizuri sana na watu walimpenda sana. Lakini tarehe 24 Julai 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli akatangaza kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, yaani Benjamin William Mkapa. Na alifanya mambo mengi sana mazuri katika utawala wake, na siyo ya kuhesabika, bali ni mengi. Lakini jambo kubwa ambalo mpaka leo wanamkumbuka wananchi wake wa kusini ni daraja ambalo linaitwa Daraja Mkapa ambalo lipo pale Rufiji. Na tutambue tu huyu mheshimiwa amefariki akiwa na miaka 81 na utawala wake ulianza tarehe 23 Novemba 1995 mpaka tarehe 21 Disemba 2005, huku makamu wa rais akiwa Omar Ali Juma kuanzia miaka ya 1995 mpaka 2001, lakini mwaka 2001 mpaka mwaka 2005 alishikilia Ali Mohamed Shein kama makamu wake wa rais. Basi tumwombee Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Amina. Nasi tuseme kwamba Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe leo, kesho na hata milele. Pumzika kwa amani, baba yetu Benjamin William Mkapa. Tulikupenda ila Mungu kakupenda zaidi.